Hauwezi kuzungumzia haki kwenye jambo unalolipenda wewe tu. Kama ni haki, ianze kwenye maeneo hayo. Hauwezi kuwa nyie ni kundi mnadhulumu wengine, mnajinufaisha nyie, alafu mnazungumzia haki. Haki ya namna gani? Hiyo ni haki imejengwa kwenye misingi ipi? Sio kwamba haya mambo tunayapenda. Niseme ukweli, yanatukwaza sisi Waislamu. Tunaumia. Kama ni elimu, kwani Waislamu hawana shule? Wana shule ngapi wamejenga? Mbona hawapewi hela? Wanapewa Wakatoliki, kodi ya Watanzania wote. Alafu leo wanataka kujifanya eti wao ni watu wa haki. Wao ni wezi tu, sio watu wa haki. Ni dhulma wanaifanya. Kama ni watu wa haki, wasimame sasa waseme toka mkataba ule umeingiwa mwaka 1900 kama sikosei ni 96 kama sikosei au 92, kitu kama hicho. Toka wameingia mkataba ule, manake waziri alikuwa Lowassa wakati huo, toka wameingia mpaka leo wawaambie Watanzania wamechukua fedha za walipa kodi wote kiasi gani. Waseme ukweli tujue, je, ni watu haki? Vijana wanakosa mikopo, wanaenda wanafika pahala wanasoma katika mazingira magumu, lakini kuna wajanja fulani ambao Tanzania nzima wako kama milioni 1, lakini wenyewe hao watu zaidi ya taifa lenye watu zaidi ya milioni 60 na ushee, lakini hao watu milioni 1 hawa na kidogo tu wanachotewa fungu la fedha za walipa kodi wote wanapewa wao, lakini serikali imetulia na inaendelea. Haya mambo tunataka serikali wajue yanatuuma sana. Ukisoma katika Memorandum of Understanding kuna kipengele kimewekwa cha kipuuzi na kijinga, eti serikali isijenge hospitali za rufaa maeneo ambayo kanisa lina hospitali. Yaani maana yake wanatengeneza mpaka biashara, kwamba kama serikali ina uwezo wa kujenga hospitali ikatoa huduma kwa watu wake wenyewe, kwenye mkataba wanaitaka serikali isijenge hospitali, na ikijenga wanaioji, mbona mnavunja mkataba, mnajenga hospitali sehemu sisi tuna hospitali. Hai, hawa ni watu wema hawa? Wana wema gani hawa? Someni historia. Kila kwenye migogoro Afrika, kanisa Katoliki ni wahusika namba moja. Nenda kaangalia vurugu ya Kongo, vita iliyopigana siku 3 wakati wa Pierre Bemba, nani alikuwa chokochoko? Kanisa Katoliki. Nenda kaangalie maandamano ya juzi Kongo, nani alikuwa chokochoko? Kanisa Katoliki. Nenda kaangalie mauaji ya Afrika ya Kati, nani alikuwa chokochoko? Kanisa Katoliki. Nenda kaangalie Rwanda, nani alikuwa chokochoko? Kanisa Katoliki. Njoo uangalie sasa nani chokochoko? Kanisa Katoliki. Tunaposema moja ya tatizo katika taifa letu udini, tusiache kusema ukweli. Udini Tanzania huko tunaweza tukadanganyana tu pembeni kwamba unajua hakuna udini, tunazungumzia haki, sio mambo ya udini. Sio kweli, uongo. Udini huko tena kwa kiwango kikubwa. Takupeni mfano. Kenya Wakristo ni wengi kuliko Waislamu Kenya. Lakini turudi Tanzania, sensa ya kwanza ya mwaka 1967 Waislamu walionekana kwenye sensa hiyo wako zaidi ya 60%. Mwalimu Nyerere baada ya sensa hiyo akaondoa swali la dini kwamba msiulizane kwamba dini gani, kwa maana dini haitusaidii kitu. Akaondoa lile swali, kukaa hakuna swali la dini mpaka leo. Tafsiri kama tunachukua sensa ya kwanza iliyokuwa na swali la dini inaonyesha Waislamu walikuwa wengi kwa zaidi ya 60% enzi hizo. Sasa tujiulize katika maswali ya kawaida, kama South Africa Waislamu ni wachache, Uganda Waislamu ni wachache, Kenya Waislamu ni wachache, kote hizi nchi nimestaja kuna mahakama ya kadhi. Njoo Tanzania, kwa nini serikali ilipotaka kuwapa mahakama ya kadhi mwaka 2005 walipoweka kwenye ilani yao ya uchaguzi kwamba watawapa Waislamu mahakama ya kadhi, wakamtuma Bernard Membe alipokuwa waziri wa mambo ya nje aende akafanye tafiti, aangalie, je, mahakama ya kadhi ina madhara gani? Membe akaja bungeni akasema mahakama ya kadhi haina madhara yoyote.
Kardinali Pengo akasema na mimi naunga mkono, haina madhara yoyote. Ndipo alipotokea Gwajima akamtukana Pengo, amekula maharage ya Mbeya, amechanganyikiwa, amekuwa mwehu, akamtukana matusi Pengo, na TEC ikaunga mkono kukataliwa mahakama ya kadhi, na serikali ikawasikiliza. Tumenyimwa mahakama ya kadhi. Jambo la Waislamu, mnapozungumzia haki, ni haki ya namna gani? Kwani Waislamu hawana haki ya kufaidi matunda ya taifa lao ambalo wamelipigania? Wametafuta uhuru wa taifa hili, hawana haki hiyo. Wenye haki hiyo ni Wakatoliki. Kwa nini nafanya mambo ambayo tunataka tuseme wallahi wabillahi watallahi hatutanii? Kuanzia kesho tunaanza taarifa rasmi kwa wahadhiri wote 3500, kila msikiti wapite Tanzania nzima kuanza kujipanga na kukabiliana na hao wanaoitwa wataandamana. Mtakuta tumekatana vichwa huko barabarani, wala hatuwatanii. Wallahi tunakuapieni, kwa sababu tunaona hii nchi sasa inakwenda kuchezewa chezewa. Najua wengine mtakata shauri yenu, lakini huu ndio uhalisia, na wala hatupepesi macho, tunawaeleza ili wajue, na ni bora muache, kwa sababu bora wajue. Narudia tena, kama mnataka kwenda, kwanza mimi sina hela, mimi na hela, mimi sina hela, sina magari, sina nini. Nyie huko Makatoliki ndio mna mashule, mmejenga nchi nzima, mmeeneza nyie vyuo vikuu. Sasa mwageni mboga afu muone. Muone. Nataka niwaambie ukweli, kanisa Katoliki, na wala tusemi uongo, najua kanisa Katoliki ndio limemwondoa Mbowe. Kwani hatujui mpango si umepangwa hapa Msimbazi Center? Si wamekaa hapa wakamwondoa Mbowe kwa mikakati na mipango, kwa sababu yeye ni KKKT. Wakatengeneza mkakati wakamuingiza Lissu kwa mipango yao na mikakati yao. Nani ajui? Tunajua. Alafu kanisa Katoliki wana swali moja ambalo mpaka leo hawajajibu. Dr. Slaa alipokuwa katibu wa TEC alitueleza kwamba, angalieni clip mtaziona, alisema yeye aliziwia silaha zilizokuwa zinataka kuingizwa katika kanisa kupitia kanisa Katoliki. Swali mpaka leo Wakatoliki hawajajibu. Hizo silaha alizoziwia Dr. Slaa alipokuwa akiwa katibu wa TEC zilikuwa zinapitishwa na nani? Na ndani ya kanisa huyo mtu alikuwa anataka kupitisha alikuwa anashirikiana na nani? Na hizo silaha zilikuwa zinakwenda wapi? Waje wajibu hilo swali kama wao ni watu haki. Mnazungumza haki gani? Haki gani? Sitaki kuuliza swali la silaha zina matumizi gani, kwa sababu silaha kazi yake ni kuua au kuvunja au kuharibu, au ndio hizo silaha za tarehe 9. Tuambiane ukweli, kama nyie ni watu wa haki, mngeanzia hapo kuwaambia umma kwamba tulikuwa hizi silaha zilikuwa zinapishwa na mtu fulani, huyo mtu alikuwa anawasiliana na padri fulani, huyo mtu tukamziwia. Mbona hamtaji? Tunajua moja ya chokochoko ni bandari. Tunaelewa everything, kila kitu tunajua. Tunajua mambo ambayo wizi unaofanyika pale bandari unaobarikiwa na kanisa Katoliki, tunajua, sio kwamba hatujui. Msifikirie hao Waislamu wa leo ni wale wa miaka ile. Sasa hivi sisi ni educated, tumeenda shule, tumesoma tena sio sehemu moja, tumesoma dini, tumesoma sekula. Kama mnadhani sisi ni wajinga, basi mmepoteza maboya. Sisi sio wajinga, tunaelewa. Na kwa kuwa tunaelewa, msitumie hoja kwa ajili ya malengo yenu. Unajua Wakatoliki wanajifanya wana akili sana, wanataka kutumia mgogoro huu uliotokea wa tarehe 29 kwenye uchaguzi. Lengo na makusudio ni nini? Unajua wanataka kutumia huo mgogoro kwa lengo la kutimiza lengo lao lililoko nyuma ya pazia. Tunaelewa hilo, hatusemi kwamba ni haki watu kufa. Hapana, kila mtu ana haki ya kuishi na uhai wake unahitaji kuthaminiwa, kila mtu. Lakini tunapaswa kujiuliza mwanzo wa tatizo ni wapi? Tunajadili tatizo bila kuangalia chanzo. Chanzo ni haya matamko.
Ya kuhamasisha watu ndio chanzo. Haya matamko yanapo, kwa mfano mimi leo nasema tafsiri yake ni nini? Wahadhiri wanatusikiliza, sisi ndio viongozi wao. Kigoma jana wameandaa taratibu za kuandaa kikao kwa taarifa zote, maana yake mikoa yote tumepeleka taarifa wafanye vikao na tumewapa agenda na nini cha kusimamia. Maana yake nini? Kama sisi viongozi wao tunaweza kufanya na watu wajue, wahadhiri sisi hatujawahi kupoa. Sasa mimi siogopi, si jela, si nini. Mimi nishakamatwa kwenye mihadhara hii zaidi ya mara 22. Hawa wenzangu pia usiseme. Kwa hiyo hakuna mtu anaogopa. Kwa hiyo sisi wengine nimekwambia hatuna hela. Kwa hiyo sisi hata tungekuwa nazo hela sio kitu cha thamani kwetu. Thamani kwetu hiyo haki mnayoisema basi iwe haki kweli, sio uongo uongo. Jambo lingine, angalieni matukio ya wizi kwenye nchi. IPTL, akaunti ya Tegeta Escrow, katika majina yaliyotajwa kuiba hizo hela, benki iliyoshiriki kuiba hizo hela, benki ya kanisa inaitwa Mkombozi, au mmesahau? Miongoni mwa maaskofu waliotajwa Kilaini, milioni 80 Kalamba, mpaka leo hawajarudisha hela hawa, na wengine wametajwa mpaka leo hela hazijarudi. Hela za wajijasho waweza kuwa wanalipa kupitia umeme, hela imeenda. Kuna wajanja fulani wameenda wamekaa wameipiga hiyo hela. Kama wao ni watu wa haki, watuambie wamechukua hizo fedha za nini. Ukiangalia kuna shirika linaloitwa Sikiliza, walitoa ripoti yao. Katika ripoti yao inasema serikali imepoteza zaidi ya bilioni 670. Shirika la Sikika lile, zaidi ya bilioni 670 wamepoteza. Kwa nini? Kutokana na misamaha ya kodi, zaidi ya bilioni 670. Wanaoongoza kwa misamaha ya kodi kwenye eneo hili ni kanisa Katoliki. Misamaha ya kodi ya magari makubwa makubwa wanaoyatumia haya hawalipi kodi, wanaingiza vifaa vya ujenzi hawalipi kodi. Tukienda hospitalini kwao hela nyingi.